Timu ya Simba lazima kuna eneo kubwa sana mtu ungeibuka na kikosi kile, si ndio?
No.
Kwa hiyo jana eneo la kwanza kocha Pablo alifanikiwa kuwapanga au kuanzisha wachezaji wake wale wote ambao ni bora, kama ukianza kuwapanga kwenye ubora wale ni wa moto.
Yani wale ndo wa moto.
Alafu ukija inawezekana ni big stage na waliona kilichotokea kwenye mchezo wa mapema, morali na ile ari ikawa iko pale. Super performance kuanzia kipindi dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, unaona wakiutaka, na at the end baada ya kuona kwamba wamedominate mchezo kwenye maeneo yote, wakaanza kuenjoy. Ndio zile tukawa tunaona individual brilliance, mchezaji mmoja mmoja, Sako anapiga hivi, anatembea,
Sako anapiga kama anajijimea kidogo hivi, anajitia Morrison kidogo.
Yes, ehe. Kwa hiyo na kitu ambacho nilikuwa nagusia kwenye point ya Mjata ni kwamba ukiona mitandaoni namna ambavyo watu wanazungumza, kuna ile eneo ambalo sometimes huwa linasababisha wapenzi, mashabiki au wachambuzi waonekane oyaoya, kwa sababu ni kama tunamaliza maneno yote, si ndio? Kocha Pablo Franco Martin, sababu kubwa ya kwenda na full mkoko kwa sababu bado ubora wa Simba unatengenezwa. Yaani tunazungumza kwamba Simba imesajili wachezaji wengi, lakini ile timu ya ushindi ya moja kwa moja ya uhakika, si ndio? Bado watu walikuwa hata hapo ulikuwa na challenge hapo kwamba vipi kuhusu Morrison, vipi kuhusu Peter Banda, na kuna mabishano kwamba vipi Kibu Denis anastahili kuwa kwenye starting 11 ya Simba ambao tuna count kwenye eneo la timu ya ushindi. Pale nyuma kwenye eneo la defense anacheza Onyango pamoja na Enoki, si ndio?
Enong.
Wanacheza kwenye lile eneo, lakini bado kuna sometimes kuna maswali kwamba bwana hao wanatosha, inakuwaje? Kuna time watu wanasema kwamba bwana, mbona kama hao wanapishana sana, vitu kama hivi. Kwa hiyo kocha Pablo yupo kwenye eneo la kuitengeneza timu, na kuna baadhi ya michezo ambayo Simba amekuwa akishinda chini ya kocha Pablo, lakini wamekuwa wanashinda kimkakati, kwa maana kwamba tucheze tupate matokeo huku tukiwa tunaendelea kubuild kitu ndani ya timu. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa najaribu kugusia ni kwamba ilikuwa ni super performance ya Simba, lakini tusimalize maneno yote, kwa sababu tukimaliza maneno yote kesho tutakuja tena kutukana. Na ndio maana nimetolea mfano kwenye mechi iliyopita, watu walizungumza vitu
Vya hatari kweli.
vya tofauti kuhusiana na yale matokeo ya kutopata bao. Jana timu imeperform vizuri, mwalimu alifanikiwa kuanzia kwenye team selection, morale ya wachezaji ilikuwa iko pale, inawezekana pia kutokana
Kwa hiyo tusilaumiane mechi na Azam inayokuja.
Yani
Tusilaumiane fainali.
nachokifanya mimi ni kujaribu kutoa ile tahadhari ya kwamba.